Mtoro TV.
الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات، ثم صلاة بعد والسلام على سيدنا Muhammadin صاحب البركات وعلى آله وصحبه وللفضل والخيرات، وبعد. Mheshimiwa Mufti na Sheikh Mkuu wa Tanzania Sheikh Bakari bin Zubairi bin Ali sallamahullah, mshauri wa Mufti baba yetu Sheikh Bakari Khalid, Sheikh Othman Kaporo mkurugenzi wa mambo ya nje, katibu mkuu kaka yetu Nuhu Mruma, waheshimiwa wajumbe wa baraza la mashekhe mkoa, mwenyekiti wa halmashauri mkoa, mashekhe wa wilaya mliopo hapa na nyote mliohudhuria, wenye viti wa wilaya, makatibu wa wilaya. Kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye ametuwezesha leo kufanya jambo hili la istiqbal ya samahatu Mufti Diyari Tanzania Sheikh Bakri bin Zubair bin Ali. Mheshimiwa Mufti, mapokezi haya tumeandaa mkoa wa Dar es Salaam kukupokea ni sehemu ndogo ambayo tunaweza angalau kuonyesha fadhila ya utumishi wako uliotukuka kwa Waislamu wa Tanzania. Hatuwezi kukulipa kwa yale ambayo unayoyafanya kuwafanyia Watanzania hasa Waislamu wa nchi hii, lakini tukasema angalau dogo tulifanye la kukupokea, kukuliwaza kutokana na shughuli nyingi ambazo unazozifanya za kuwatumikia Watanzania na hasa Waislamu. Leo tukasema tukupokee katika sura hii. Tunapongeza kazi nzuri ambayo umeifanya katika mkoa wa Kigoma, lakini pia tunawapongeza wenzetu wa Kigoma, hasa shekhe wa mkoa wa Kigoma Sheikh Burwa. Tumeona wamefanya mambo mengi katika mkoa wao, nawe umekuwa ni shahidi kwa yale ambayo yaliyofanyika. Ahadi yetu kwako ni utiifu kwa yale yote ambayo unatuelekeza na kuwaelekeza Waislamu juu ya umoja, kupendana, kudumisha amani, mahusiano na kadhalika. Hayo yote tunakuahidi kwamba tutaendelea kuyahimiza pamoja na kufanya kazi kubwa ya kuamrisha mema na kukataza mabaya, ambayo ndiyo kazi inayoifanya au kazi inayoufanya ummati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam kuwa bora. Ta'muruna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkar. Sisi kama mashekhe tunakuahidi kwamba tutaendelea kufanya kazi hiyo na kuwafanya Waislamu na Watanzania kwa ujumla tuwe ni watu wenye maadili, kwa sababu maadili ndio kila kitu ambacho kinaweza kumfanya mwanadamu abaki na utu na heshima yake. Sasa Mheshimiwa Mufti, ratiba yetu si ndefu na hatuna ratiba. Tunajua kwamba umechoka sana, safari ndefu, umefanya mambo mengi, lakini ndio hivyo, utuvumilie. Kupenda ni adhabu, lakini pia kupendwa ni adhabu. Utuvumilie, adhabu hii tunakupa ni kwa sababu ya mapenzi, kwa sababu tu ya kukupenda. Sasa ratiba yetu tutakuomba tu useme mawili matatu utakayoyaona, na mwisho utuombee dua. Dua yako sisi tunaamini kwamba ka imamin adil, imamu muadilifu, kiongozi muadilifu, dua zake zinapokelewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, nasi tunaamini hivyo. Kwa hiyo wewe utuombee, tuombee sisi viongozi wako, watendaji wako, ili yale ambayo unayotuongoza kwayo tuendelee kuyafanya kwa weledi, kwa uadilifu na kwa taufiki ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo nikuombe sasa tuambie lolote, kisha utumalizie na dua, na baada ya dua hiyo nitaomba sote sasa turudi kwenye magari yetu ili turudi kule tulikotoka na tumwache mzee apumzike. Tumwache mzee apumzike. Najua mashekhe mnajua katika jumla ya Haqu ziara, mnajua nyinyi adabu ziara, kuna zile nyakati thalathu auratin lakum, katika jumla ya hizo wa hina tadhauna thiyabakum min adh-dhahira, ndio wakati huu, wakati ambao haupendezi mtu kumtembelea mtu, na ule min qabli salati al-fajri na ile baada salati al-isha, nyakati zile. Sasa kwa kuwa tuko nyumbani kwa mzee na tuko katika moja ya nyakati zile ambazo si vizuri kumtembelea mtu, kwa sababu huwa katika mapumziko, kuna kailula, kuna nini, wakati hautoshi kusema hayo. Kwa hiyo wakati huu, kwa hiyo baada ya mzee tuombea dua, tusimsumbue, tumwache apumzike na sisi tuingie ili tuweze kurudi maeneo yetu. Mheshimiwa Mufti, nikukaribishe, karibu sana.
Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad bin Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Amma ba'd. Kwanza ni mshukuru Mheshimiwa Sheikh wa Mkoa kwa kubuni jambo hili la mapokezi ambayo nimeona ni mapokezi ya kishindo, na kwangu mimi nimeona ya ghafla, kwa sababu tangu nimetoka Kigoma sikuwa na mpango wa kwamba nitapokelewa namna hii. Mpango wetu sisi ni ile idadi ya sisi tuliosafiri, tukifika airport basi tuingia katika magari kurudi majumbani, lakini nimekuta jambo ghafiri ya ajabu, na ndani waliofanya ujanja hakuniambia pia kuna jambo gani ambao nataka kutoka ndio naona watu. Kwa hiyo nimpongeze kwa kubuni jambo hili ambalo linaweza kawa somo kwa mikoa mingine, na niwapongeze walioshirikiana nao wote, katibu wangu mkuu Sheikh Nuhu Mruma na Sheikh wangu mudiri wa mambo ya nje wa Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA Taifa Sheikh Athmani Kaporo, pamoja na mashekhe wote wa wilaya, mashekhe wa mikoa, mashekhe wa kata na viongozi wa baraza mkoa, kadhi wetu wa mkoa Sheikh Kitogo na Sheikh Tonge yupo ndugu yangu huyu na ndugu wangu Jabu pia yupo hapa, mjumbe wa halmashauri kuu, na mashekhe zangu wote ambao mko hapa kwa ujumla. Katibu wangu wa Kinondoni pia namuona, Sheikh Kidebe, Sheikh Athman Khamisi amezuiliwa na bwana Sheikh Athman Khamisi msikiti wa Mtoro, Sheikh Juma wale ndugu ni ndugu wa rafiki yangu almarhum Sheikh Muhammad Baile, Sheikh Adam Mwenyepingu na wengine wote, lakini na ustadhi wetu mwalimu wa ndio mudiri wa Darul Maarif, wote ninawashukuru kwa ujumla, pamoja na waandishi wa habari nawashukuru wote, wakina mama, jumuiya ya kina mama mkoa na maskauti. Tena maskauti mimi ni mwenyekiti wao msaidizi, maana wenyekiti tuko wawili wasaidizi, niko mimi na mwenzangu askofu. Kwa hiyo nimewashukuru sana vijana wangu, mmewakuta wenyewe na mmefika mahali pake. Na Sheikh Mlewa ndio tumechoka pamoja, tumekuja pamoja, namuona ndugu yangu Afifu. Kwa hiyo mimi niwapongeze tu, sina kubwa la kusema, la kuwapa taarifa ni kwamba ziara yetu ilikuwa ziara zito kidogo, kwa sababu ni mahala mbali. Katika Tanzania hii hakuna mahala unakwenda kwa ndege masaa mawili isipokuwa Kigoma tu, masaa mawili na dakika 10. Kwa ni mahala mbali, si mahala karibu. Lakini pia kuna umbali baina ya wilaya na wilaya, kuna umbali mkubwa sana. Lakini Mwenyezi Mungu ametujalia tumeweza kufanya ziara nzuri ambayo imeleta mafanikio makubwa. Lakini labda kubwa kuliko yote kwa mafanikio kwa ziara ile Mkoa wa Kigoma ni mkoa una ikhtilafu kubwa sana, una magombano yasiyokwisha, na hasa kutokana na yale matumbo matatu, zile nyumba tatu, nyumba ya Sheikh Khalfani Kiumbe, nyumba ya Sheikh Abdul Muhsin Kitumba na nyumba ya Sheikh Idi Kiburwa ambayo ndio hii sasa hivi ya Hassan Idi Kiburwa. Hizi nyumba ndio zinazoleta utata katika mji wa Kigoma, watu hawapatani, watu hawaelewani, sababu kila mmoja ana wafuasi wake. Lakini tumefanikiwa kwamba hawa watu wengine walikuwa hawana haja na baraza, walillahi alhamdu, wameweza kujitambua, wameweza kubadilika na wameona hali ya baraza inavyokwenda sasa hivi, kila mmoja anakuwa na haja ya baraza. Na kwa kuwa tumewakaribisha watu mbalimbali ambao wanataka kuendeleza baraza, kushauri baraza, kuja kutoa mawazo yao katika baraza, basi baraza sasa hivi linakwenda vizuri. Kwa hiyo tumesuluhisha baina ya Sheikh Idi Kiburwa kama Sheikh wa mkoa na Sheikh Idrisa Kitumba ambaye yuko pale kama kadhi, lakini tumemuingiza jana, nimemuingiza kumkaimisha Sheikh Uwesu Muhammad Khalfani kuwa ni mwenyekiti wa halmashauri ya mkoa. Kwa hiyo ile thulath imepatikana kwamba huku kutakuwa katika nyumba hii atakuwa ametoka Sheikh Kiburwa kama Sheikh wa mkoa, katika nyumba ile atakuwa ametoka Sheikh Idrisa Kitumba kama kadhi, na nyumba ile Sheikh Khalfani Kiumbe atakuwa ametoka Sheikh Uwesu Muhammad Khalfani kama mwenyekiti wa halmashauri ya mkoa. Kwa hiyo utatu huu utatusaidia sana katika kujenga maelewano na mapatano na kujenga upendo, lakini pia kujenga namna ya kuwajumuisha watu katika neno moja, katika lengo moja na kuweza kuendeleza Uislamu. Haya ndio tumeona ni mafanikio makubwa sana, mbali ya mambo mbalimbali tuliyoyaona, miradi mbalimbali. Tumeona mashule hali ya juu kama kule Kasulu tumeona ile shule sekondari ni nzuri sana, na wana kitengo kingine wakiita mahad kwa ajili ya kufundisha dini. Jana nimekibadilisha kitaitwa Darul Maarif, na huyo Ustadh Juma tutamtaka aende kule Kasulu, aende kupeleka syllabus na kuweka miongozo. Lakini yuko mwalimu mzuri anasomesha kule, mmoja ndugu yake Shekhe Mlewa, ndugu yake yuko pale. Kwa hiyo tumeona hata syllabus zao na namna usomeshaji ni mzuri. Kwa hiyo tumeona maendeleo mazuri. Tumeingia ndani ndani kabisa huko, tumekuta watu wanajenga zahanati, kama iko nani moja pale tumekwenda, wanaitwaje Sheikh Mlewa pale? Pale panaitwaje, wana majina ya Kirundi Rundi wanajua yako kule. Basi pale panajengwa shule ya sekondari kubwa kabisa ambayo wenyewe walikuwa wanazozana sana kule aliko Sheikh Zaidi Uvinza, kuna kijiji kimoja hivi. Basi pale inajengwa shule ya sekondari, wametupeleka, umekuja upepo umeangusha ukuta, lakini nimemwacha mzee Kazembe, nimemwambia amalize ule ukuta, asiondoke mpaka ukuta wote huo umejengwa umerudi katika hali yake ya kawaida, ili kumaliza lile jengo. Kwa tumeona kwa ufupi maendeleo mengi sana kwa ajili ya kilimo. Nimemwambia kilimo kianze mara moja. Kwa hiyo kuna mambo mengi mazuri, na kuna watu pia wametuahidi watanunua maboti kwa ajili ya waliposikiliza kwenye maelezo yangu kwa ajili ya kufanya kazi ya kujenga uchumi katika upande wa uvuvi, kwa sababu ziwa lile linaleta mambo makubwa sana. Kwa hiyo kwa ufupi nitaka kuwaelewesha mfahamu haya mambo ambayo tumeyaona ni mengi, hatuwezi kuyazungumza hapa, lakini ishara tu mtakuwa mmefahamu kwamba sasa tuna BAKWATA tunakwenda mbele sana. Hakuna sehemu isipokuwa watu wazungumzia maendeleo tu. Na tumepiga kelele kuhusu majungu, fitina, unafiki ambayo hatutaki. Na tukimgundua mtu on the spot tunamtoa. Kama yuko shekhe mmoja wa wilaya, yeye hata katika masuala ya kwenda kupanga mpango tu wa ziara hahudhurii. Tumekwenda kule hajawahi kuja, mpaka tunaondoka hajawahi kuja. Nimemwambia leteni jina lake mara moja tumbadilishe, hatuna haja naye. Lazima tufanye replacement, tuweke mtu mwingine. Hawezi kwenda na sisi. Hajaelewa, jitambue, badilika cha mazoea. Kwa hiyo mwache aje aione tamu ile nafasi akiwa nje.
Maana ataiona tamu tu kwa vyovyote akiwa nje. Kwa sasa hivi hajagundua, hajajitambua kwamba nafasi yake Sheikh wa wilaya. Afu unaleta mchezo. Mufti amekuja, kiongozi wa viongozi wengi tumekwenda kule. Yeye anashughulika masuala mengine, huyu hajitambui. Kiburi wewe huwezi kumwacha, kwanza msimamisheni. Afu leteni kwa mwandikieni katibu kwamba tumemsimamisha huyu, habari zitaletwa kwetu katika ofisi ya mufti. Tutafuta watu wengine, vijana wako wengi, wazee wako wengi waliosoma, wanaweza kaendesha mambo haya. Basi nawashukuru sana, Mwenyezi Mungu awape kheri nyote, na kina mama Mwenyezi Mungu awape kheri, vijana wangu wa skauti Mwenyezi Mungu awape kheri, na sisi sote tulikuja katika jambo hili, basi Mwenyezi Mungu atupe taufiki na atupe kheri na tujenge sasa. Hii ni Sheikh Mkoa ndio ametufundisha sasa mambo ambayo hatujazoea haya, ndio tunaanza sasa. Mwenyezi Mungu atupe taufiki na ajalie vitu kama hivyo vya kudumu na vya kuendelea. Pia ni shiari, ni shiari tunasema mishairillah, ndio hii katika mishairillah. Kwa hiyo Uislamu utakuwa unaonekana na Mwenyezi Mungu atupe kheri. Wallahu waliyyu tawfiq. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Sasa kama nilivyosema, Mheshimiwa Mufti, tukuruhusu Sheikh Kaporo umekaa mlangoni hapo, mzee umsindikize. Naamini sote Mufti tulimpa mkono kule airport, sawa sawa, hatuhitaji mkono wa pili.
Hii ni Mtoro TV.